Usinyamaze wakati wa vita, adui yako atashinda. Amen. Usikubali kunyamaza wakati wa vita, adui yako atafanya nini?
Atashinda.
Atashinda. Amen.
Amen.
Kuna watu wengi wanapokuwa kwenye vita ama magumu, ninatoa hilo somo limekuja na pia na Vaya ameniletea, so amemalizia, amehubiri somo, amelishanihubiri, maana aliniambia mimi si Mungu alishaniambia ataninunulia kitu hiki na hiki. Aliposema nilichokuwa nikisubiri nilijua mimi kabla, kwa sababu nilijua kwamba ndo kiu yake alikuwa alimwambia, alisema sirudi kumiliki simu ndogo mpaka Mungu anibariki. Amen.
Amina.
Kwa hiyo leo linakutana na majibu. Kwa hiyo hakukubali kunyamaza hata kama kuna kelele. Unajua kuna wanawake wengine katika ndoa vita wanakutana nazo, lakini akinyamazisha mwi unamkuta ni mpole kama Piriton. Wakati huo anaruhusu njia ya adui kupenya. Amen.
Amen.
Sasa hili jambo nalifundisha kwa namna gani? Kuna watu wengi wanapopitia mapito ama majaribu, anadhani kunyamaza ndiko suluhisho. Amen. Unakuta wengine anakuambia namwacha tu Mungu atanipigania, Mungu tu ataingilia kati. Wewe, hakuna Mungu kuingilia kati. Amen. Kwenye decoder. Bwana Yesu asifiwe. Inatosha. Bwana asifiwe. Hakuna mahali unaweza ukakubali kwenye, yaani mtu aje akupige kofi halafu sema Bwana tu atanilipia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kunyamaza wakati wa vita, adui yako atafanya nini?
Atashinda.
Esta 4:14. Msomaji nisome hapo, twende mahali hapo tujifunze kwanza kitu kidogo, uangalie ni nani alikubali kunyamaza akashindwa na ni nani alikubali kuongea akashinda kwa sababu ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akiwa yumo shikwa na uchungu, unamkuta anaambia usipokazana kusukuma mtoto anakufa. Amen. Amen. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta anaambia sukuma, sukuma, na ni sukuma kabisa, kakitoka kamechoka. Sheria ya kwanza wanakatandika kofi, pamamata kofi kwanza ili kaongee tayari, maana akasipolia huyu mtoto aidha amekufa au ana upungufu. Haleluya. Yaani sawa na wewe mtu akufinye kabisa usikie, yaani hata kama umekaa hapo nitashangaa ngumi zinaruka. Hujanifinya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, nisome msomaji aliye na Biblia hapo. Hakuna aliyepata.
4:14.
Esta 4 mstari wa 14. Ina maana hamna Biblia wote na hamjui kusoma. Mtashangaza tunapoingia hivi. Nataka niwafundishe neno moja hili hapa, muelewe kwamba tuko kwenye hili kanisa ni la viwango vya wasomi. Beatrice, wewe ni mwalimu, ukirudi kuingia kanisani huna Biblia, sitakufukuza pale.